And get yourself a nice New Year's Eve experience. Now let's move on from Nakuru. Let's cross over to Nyeri, where Ibrahim Karanja is standing by with the various residents in a bid to find out how they will be ushering in the new year. Over to you, Ibrahim.
Well, good afternoon, Trixie. The mood for the festivities continues here, even as 2019 comes to an end. The mood in Nyeri is that you won't stay a very long time without hearing a truck moving, advertising for a crusade that will be held tonight. If not that, then you'll hear another vehicle moving again, advertising for a club that is having a party after party after party tonight. So it all depends on where one stands and where one wants to spend the night as they usher in the new year 2020. And I want to speak to some residents to understand where exactly they shall be, whether they will go to churches, whether others will go to clubs as has been the norm, whether others will still be working, or others will be at home with family and friends. All these possibilities, we just want to understand what the people of Nyeri and how the people of Nyeri intend to usher in the year 2020 and perhaps their comments on the year 2019. And briefly and right away, I want to go straight to them to understand exactly how they plan to usher in the new year. Hujambo, asanti sana kwa kuzungumza na KTN News. Nikupe tu habari njema kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wanazungumza kwa news desk katika muongo huu ambao unaisha 2019. Nieleze jina lako na uniambie 2019, 2020 unaikaribisha kwa njia gani usiku wa leo?
Kwa njia yangu mimi nakaribisha hii mwaka na maendeleo mpya. Tusikue kama mwaka hii mwingine tulikuwa na mambo mingi sana baya.
Nieleze jina lako alafu niambie wewe unapanga kufanya nini. Pengine ushaanza kusherehekea, kama kuna sherehe zozote, utakuwa kanisani, utakuwa wapi katika kukaribisha mwaka mpya?
Mimi naenda nachukua madamu wangu mahali nimpeleke mahali hapa inaitwa Marua, mahali ilifunguliwa hapo.
Kwa hiyo itakuwa ni wewe na madamu. Nice, nice. Naomba nikuhusishe tafadhali, nieleze jina lako, niambie kama unaweza ukavua kofia nitafurahi sana. Uniambie unapanga vipi kusherekea mwaka mpya kuanzia sasa pengine mpaka kesho asubuhi.
Kwa jina naitwa Derito Joseph, nafanya kazi ya taksi hapa Nyeri, na kwa kusema kweli mwaka naukaribisha vizuri na uwe na maendeleo mazuri na mafanikio.
Utasherehekea vipi? Pengine familia ipo pamoja ama unapanga kuenda popote ama utakuwa kazini, utasherehekea vipi wewe nieleze?
Yenyewe nimepanga leo kuchukua bibi yangu na watoto na tuende kanisa, alafu tukitoka kanisa mimi nitarudi tu hapa kazini na nitasherehekea hapa juu hakuna pesa.
Wamaanisha vipi? Kwa hiyo ukitoka kanisani pengine itakuwa ni saa ngapi hivi, na ukirejea kazini pengine una imani kwamba biashara itakuwa, pengine unalenga wateja watakuwa kina nani?
Kusema ukweli kanisa tutatoka saa 9, saa 6, kutoka saa 6 alafu nikuja hapa kazini. Nikija hapa kazini natarajia wateja wangu watakuwa wamenigojea tu. Watanisubiri.
Asante. Kwa hiyo ni muda wako na watoto na bibi, na asanti sana. Naomba pia nikuhusishe mzee wangu, nieleze jina lako alafu niambie unakaribisha vipi mwaka mpya, pengine utakuwa ukisherehekea.
Mi naitwa Mbao, mi nafanya kazi ya utaksi hapa. Mi siku ya leo ni muhimu kwangu kwa maana naondoa hii mwaka ulikuwa nuks. Mwaka hakuna kazi, hakuna biashara, siasa tupu. Sasa ile kitu nimeamua, ile siku ingine na kuaga na hapa kwa kazi mpaka asubuhi nikibeba watu wakitoka kwa mahoteli. Lakini siku hizi leo nitaenda kwa kanisa. Nitoke kama wengine kuombea hiyo mwaka mbaya tukiruka hiyo mwingine.
Kwa nini unasema kwamba mwaka wa 2019 imekuwa mbaya?
Ilikuwa haina kazi. Kahawa imepotea, watu hawana pesa, hawana bonus ya majani. Kila kitu iko chini. Kila kitu ni siasa. Kila kitu hakuna biashara. Ufisadi ndio iko juu sana. Tujaribu kama hii mwaka kama itakuwa mabadiliko hata kidogo.
Asante. Wa mwisho kabisa naomba nikuhusishe kakangu, nieleze jina lako, niambie wewe utakuwa ukikaribisha mwaka mpya vipi? Pengine utakuwa kwa party after party ama utakuwa wapi?
Kwa majina naitwa Jackson Viringi. Kwanza ni kusema huu mwaka ujao tunatarajia tuone kama mambo itakuwa mzuri, sababu mwaka uliopita ulikuwa mgumu kwetu sisi wote. Ukiangalia kama kutoka huko mashinani, wazazi wetu wameumia sana, hakuna hata ile maziwa ilikuwa anategemea, hakuna hata hiyo majani, hawalipwi, kahawa yetu imeharibika. Sasa na sisi kule tuko huko Nairobi, Nasi tulikuwa, maisha ilikuwa gumu, na ndio tulikuwa tuna wazazi wetu wanatutegemea, sisi wenyewe tunajitegemea, kila kitu ilikuwa gumu kwetu.
Kwa hiyo utasherehekea kukaribisha mwaka mpya, utasherehekea vipi?
Huu labda sasa tuende kanisani tuombe Mungu ndio tuone kama huu mwaka mwingine utakuwa na manufaa kwetu. Asante.
Well, Trix, those are sentiments of the residents of Nyeri. We had the first two who said that they'll spend the night, they'll usher in the new year with their family. Actually, a very important part, they said their wives and children. A very important part. Others are actually saying that they'll usher in the new year in the churches to thank God for the year. And of course, there is also that other section that feels that 2019 was not a not so good year. So they'll be going to church, like they say, and pray that 2020 is better. Others are still saying that they'll come back to town to do their work. Most of them are taxi operators. So that is how it is. Of course, we shall keep a tabs to everything that shall be happening in Nyeri from right now to midnight as we usher in 2020. And our viewers from across the country can only know what happens in Nyeri through watching KTN News. So this is where the story is, Trix.
Thank you very much, Ibrahim. And I hope you are also having exciting plans.